Jambo, natumai mko vyema mahali popote pale mlipo. Familia moja kule nchini Saudi Arabia, jijini Riyadh, inaomboleza kifo cha watatu ambao waliweza kuwaacha. Watatu hao wanafahamika kwamba waliweza kuwaacha wale Waarabu pindi tu pale Mkenya ambaye anayefahamika kama Kadama pindi tu alipofika pale. Jamani, tunawaomba kama kuna mwenye anayeweza kuwa anawajua hawa aweze kusambaa hii video mahali popote pale. Na ni katika pilka pilka za pale na pale ambao wale ambao waliweza kuwaacha ni Kubus, Laba na Chokoleta. Jamani, uchunguzi unaendelea kufanywa. Kwa hivyo popote pale ulipo, kama unajua huyo Mkenya kwa jina ambayo anaitwa Kadama, tunaomba ukaweze kuwasiliana nasi katika hii namba jamani, na ukiweza kutufikia tutaweza kufurahia. Tafadhali usisahau kubonyeza hiki kibonge chenye hapa chini chenye maandishi mekundu. Bonyesha, kubonyesha ni free. Kwa hivyo tafadhali, uchunguzi bado serikali ya pale nchini Saudi Arabia inaendelea na kufanya. Kwa hivyo jamani, kama kuna mtu anayewajua, hamam zote wametafuta, hamam zote hakuna aliye pale, ila tu ni mabaki. Huyo Kadama anayeshukiwa anashukiwa ni kama kwamba vile Waiguru alipotokea pindi ghafla binvu pale Matba, aliweza kuona huyo Kadama akiwa na mabaki iliyokuwa ya whitish. Hapo ndipo huyo Kadama basi alipoanza kushukiwa kama anahusika na kifo cha hao wawili ambao ni Laban na Kubus na Chokoleta. Pindi tu vile Waiguru alipoenda pale Hamam akapata tu mabaki mengine ya Chokoleta. Damu zimemwagika hapo za Chokoleta. Tafadhali usisahau kubonyeza hapa chini, usisahau kulike hiyo video kama umeipenda. Tuko hapa kukupea habari tofauti tofauti. Tafadhali ninaomba msamaha kwa hizo masauti mnazozisikia. Ni Babu Owino huko wanaendelea na zile pilka pilka zao. Kwa hivyo naomba ukaweze kutusaidia kushare hii video ndiposa tuweze kupata mwenye amehusika na kifo cha Laban, kifo cha Kubus, kifo cha Chokoleta. Jamani, hata walipokuwa wamewekwa kule darajani hawakuweza kupatikana pindi tu wakati ambao yule Mkenya anayefahamika kama Kadama alipofika pale. Jamani, tunawaomba muweze kutusaidia tuweze kupata ushahidi mbalimbali. Kwa hivyo kama umependa hii video, tunaomba ushare kwa magroups. Tunaomba ukaweze kulike alafu kusubscribe for more videos. Woo!